Baada ya hapo, hebu tuangalie wanawake wanne ambao ni wanawake wa motoni. Baada ya kuwaona wanawake wa peponi, sasa tuangalie wanawake wanne ambao watakuwa ni wanawake wa motoni. Wa kwanza ni mwanamke muovu wa ulimi, ana mdomo hatari, hajui mama mkwe, hajui baba mkwe, hajui ni wifi. Subhanallah. Mtaani anajulikana kwa mdomo wake, yaani uko mtaani huko wanamjua kwa mdomo wake. Mdomo ni mchafu, hana heshima, hana adabu. Mama mkwe yuko anamjibu anavyotaka, haangalii. Kumbe bila yule mama kumzaa yule mtoto ambaye ndio mumewe akamlea vizuri, asingekuja weza kuja kumuoa yeye. Lakini leo mama mkwe hana thamani kabisa kwa mwanamke ambaye ni mchafu wa mdomo wake, muovu wa ulimi ule. Mpaka mtaani anajulikana, mpaka mume anaambiwa umekwenda kuoa hapo utakoma. Wanawake wa namna hiyo jamani, wapo. Yaani mume ndo kashaoa, anaambiwa umeenda kuoa hapo utajuta. Jamani, tusiwe sisi miongoni mwa hao. Mume akisafiri akiondoka, haizuii nafsi yake, na akirudi anamuudhi mumewe kwa ulimi wake. Mume hana raha, hana salama. Mke ni moto wa kuotea mbali. Jamani, wewe mwanamke wa namna hiyo unawaza nini hasa? Mume hana raha kwa ulimi wako. Mke mpaka mtaani unajulikana kwa ulimi wako, kwamba pale bwana umeoa utajuta. Jamani, tujirekebishe, tuingieni madarasani tuweze kuzilea ndoa zetu. Tusibaki ni wanawake wa kulalama kila kukicha, waume hawafai siku hizi, waume hivi. Kweli wasiofaa wapo, lakini ndoa zingine sisi wanawake wenyewe ndio sababu. Sasa kama wewe mke, mume hana salama na ulimi wako, akienda akioa unakuja juu, akioa unajitia uchizi, unachanganyikiwa. Kumbe wewe ndio sababu ya wewe mume kwenda kuoa. Alikupenda mashallah na aliridhika na wewe, lakini kwa vitimbi vya ulimi wako hana salama ndani ya nyumba, inabidi akatafute mke mwingine. Bado pia akitafuta ni balaa. Unataka nini mwanamke wa namna hiyo? Hasa unachokitaka ni nini? Mume umeshindwa kumlea, mume umeshindwa kumtuza, umeshindwa kumpa raha, unamkera kwa ulimi wako, akienda kuoa pia ni balaa. Tubadilikeni wanawake wenzangu. Mwanamke wa pili wa motoni ni mwanamke anayemkalifisha mumewe kwa jambo asiloliweza. Mara dera la 200,000 la kwake, mara akiona baibui la 300,000 ndo analolitaka sasa yeye. Yaani anataka mambo ambayo mumewe hana uwezo nayo. Akisikia masuala ya vijora, wa kuvaa vijora nani? Anataka dera la 200,000 na mume hana uwezo wa hiyo 200,000 ya dera. Huyu ni katika wanawake wa motoni. Anamkalifisha mumewe kwa mambo ambayo huyo mume maskini ya Mungu hana uwezo nayo. Kisa tu jirani amevaa dera jipya na yeye anataka. Kisa jirani tu kabadilisha furniture ndani ya nyumba na yeye pia anataka. Haangalii kipato cha mumewe. Yeye anaangalia jirani kafanya nini. Jirani amepika samaki na yeye anataka samaki. Aliyekuwa mumewe ana uwezo wa mboga ya majani, mchicha. Mwanamke wa namna hii jamani, katika imani ni mwanamke wa motoni. Tujichunge sana. Ni mwanamke ambaye haisitiri nafsi yake mbele ya waume, anakaa anavyotaka, anatembea anavyotaka.
Mwanamke wa namna hii ni katika wanawake wa motoni. Na katika sisi tu wengi tu, mtu anakwenda vibaya vibaya, hajistiri mbele ya wanaume, anakwenda anavyotaka mwenyewe kama chizi vile, lakini ni mke wa mtu. Mwanamke wa namna hii ni katika wanawake wa motoni. Mwanamke wa tatu wa motoni ni mwanamke ambaye anatoka nyumbani kwake hali ya kuwa amejipamba, hana stara, amepaka mahina, mapiko yanaonekana, mapoda, malipstiki, manukato ya kila namna, alafu anatoka. Kama tulivyosema, mtu anaalikwa harusini ndio sehemu sasa ya kuonyesha yeye kwamba ni nani, na anatoka nyumbani kwake hivyo hivyo akiwa hana stara, amejipodoa kila aina ya kipodozi, jicho moja lakini na vipodozi vitatu, jicho tu hilo. Mwangalie shavu la kulia lina kipodozi chake, shavu la kushoto lina kipodozi chake. Amejipamba mwenyewe, anajiachia barabarani, hana wasiwasi na manukato yake, kuwatia mashaka wanaume. Na tunaambiwa siku ya Kiyama wanawake tena kufufuliwa baadhi, hali ya kuwa ni wazinifu. Na mwanamke atashangaa hajawahi kuzini, lakini anafufuliwa hali ya kuwa ni mzinifu. Kivipi? Kajipulizia perfume, mashallah, inanukia vizuri mwenyewe, anapita mabarabarani. Akipita mbele za wanaume, mwanaume ile harufu anaipenda, mashallah. Mama fulani kapendeza, ananukia. Wanaume wengine wana maradhi ndio katika imani. Inawezekana ile perfume tu mtu akamaliza mambo yote. Unatakana urudi nyumbani ukaoge janaba. Umeshawaletea tatizo wanaume barabarani kwa perfume yako, kwa vipodozi vyako. Umejipodoa, umependeza kweli kweli, yani umekolea hasa. Alafu unatoka barabarani hivyo hivyo. Mwanamke wa namna hii si katika wanawake wa peponi, bali ni mwanamke wa motoni. Hizo perfume, mapodari, manini tujipake sana tena sana, lakini tukiwa katika majumba yetu tujipambe kwa ajili ya waume zetu. Mumeo akija ajue hasa nimeingia katika chumba cha mke. Unanukia mwenyewe mashallah, umependeza, jicho umelilegeza, jicho linamuita mume, sio jicho kavu, unamkazia jicho mume. Subhanallah, mpaka mume anakuogopa. Tumswalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hamna wanawake wa namna hiyo jamani. Yaani mtu anamkazia jicho mume mpaka anamuogopa, hata ajui mke aanze kumsemesha vipi. Lakini niambie, mke wa namna hiyo hiyo, saa yuko barabarani, kalegeza jicho, anatembea mwenyewe, anajinyonga nyonga maumbile yake, hana wasiwasi kwa waume walio kando, lakini mumewe nyumbani hana salama. Mke anamtolea jicho mumewe kavu mpaka mume anamuogopa. Katoka alipotoka kutana na vitu vya ajabu barabarani, anajua nina mke nyumbani. Akifika mke jicho kavu kama si mke. Tumswalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tubadilikeni. Kwa hiyo mavipodozi haya hayakatazwi, lakini tujipodoe sana tukiwa na waume zetu. Tofauti na hapo, tukatoka barabarani hali ya kuwa tunanukia, hali ya kuwa tumejipodoa sana, itakuwa ni hasara kwetu. Utasifiwa kweli, mashallah, umependeza, unang'ara, sifa zote utapewa, lakini siku ya Kiyama utakuwa ni katika wenye hasara. Pepo ya Mwenyezi Mungu hutaisogelea kwa sababu umeshindwa kujistiri, bali umefanya mambo yote hadharani, na wewe ni mke wa mtu. Kina mama tupo, Tumsaleni Mtume. Na mwanamke wa nne ambaye ni mwanamke wa motoni ni mwanamke ambaye hana hamna chochote ila kula, kunywa na kulala. Huu ni msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani mwanamke hatamani chochote, yeye tu raha yake ni kula tu, ni kunywa, ni kulala. Masuala ya swala, watoto, mume, hana kazi navyo. Yeye raha yake ni hiyo tu, apike pilau lake, ale, ashibe, ashushie na soda yake Fanta baridi, akitoka hapo kitandani. Tumsaleni Mtume. Hana habari na watoto kabisa. Mtoto kaoga, hajaoga, kaenda shule, kaenda madrasa, mume katoka vipi kwenda kazini, hashughuliki. Yeye hana hamna chochote. Yeye raha yake tu ale, anywe. Akitoka hapo kitandani mwenyewe kachoka. Jamani, mwanamke wa namna hii ni katika wanawake wa motoni. Hana mapenzi na swala, wala kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala kumtii mumewe, vyote hana. Mwanamke huyu akishakula, akishashiba, basi hakumbuki swala wala hana habari na mume, yeye huyo kitandani. Haki ya mume pia atekelezi. Huu ni msiba mwanamke wa namna hii, na wapo wengi tu, ni wavivu balaa, hana muda wa swala kabisa. Na wallahi kuna wanawake wengine mpaka ni msiba, wanaswali kwa ajili ya waume zao. Tena huyo angalau pia ana hofu hofu kidogo. Vile mume ana msimamo na swala tano, basi mume akiweko na yeye ndo swala ataswali, hali ya kuwa mume yupo ndani ya ndoa. Jamani, huko ndoa hawapo wanawake wa namna hiyo? Hawapo? Eti hawapo? Wapo jamani. Yaani kamkute kwake muda wa adhuhuri, yuko anapiga story na shoga yake. Nenda magharibi, yuko anapiga story na mwenzake. Yaani swala yake atakayoipata mashallah ni salati ya asubuhi, labda na pengine swala ya Isha kama mume haendi kuswali msikitini. Lakini swala zingine zote hazipati. Hazipati, hana muda. Yeye ni kula, kunywa, kulala au kukaa kupiga story. Ile hamu hasa ya swala hana. Ile hamu kwamba afunge leo ni Jumatatu, apate suna ya Jumatatu hana. Yeye ni kula tu. Akimaliza kula anywe kizuri, apumzike. Jamani, tubadilikeni, tusiwe wanawake wenye sifa hizi. Mtume sasa anasema, sikuacha baina yangu fitna juu ya wanaume kwa wanawake. Mtume sasa anasema hivyo, hajaacha fitna kubwa juu ya wanaume kwa wanawake. Kwa hiyo jamani, sisi wanawake ni fitna kubwa sana kwa waume zetu. Ndio sisi hatuwatui waume, ndio sisi vile hatumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tupo tu. Yaani tupo tu kama tupo. Hatutambui, hatujielewi. Hii jamani ni shida siku ya Kiyama. Tuangalieni kesho yetu. Tusiangalie leo hii, tuangalie kesho yetu. Tutaondoka juu ya mgongo wa ardhi. Na tumeandaa yapi ya kutufaa kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tumeandaa yapi? Kama ambavyo tunawazika wenzetu, na pia sisi iko siku itafika nasi pia tutazikwa. Ndio ukaambiwa kaburi huenda likawa miongoni mwa mashimo ya mashimo ya moto wa Jahannam. Na kaburi hilo hilo pia ukaambiwa huenda likawa ni miongoni mwa viwanja vya peponi. Kwa nini kaburi hilo liwe miongoni mwa mashimo ya moto wa Jahannam na vile vile pia kaburi liwe miongoni mwa viwanja vya peponi? Kwa sababu mwanadamu anaijenga pepo yake akiwa yupo juu ya mgongo wa ardhi. Na vile vile anajiandalia makazi mabaya motoni Kwa kuacha hivyo hivyo kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tukawaona wanawake wanne ambao watakuwa katika pepo, na vile vile tumewaona wanawake wanne ambao watakuwa katika moto wa Jehanamu. Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe miongoni mwa wanawake wa motoni, na atujalie miongoni mwa wanawake wa peponi kwa kufuata yale ambayo tumeamrishwa na kuacha yale yote ambayo tumekatazwa. Tujipambe kwa sifa nzuri, kina mama zangu tukufu wa Kiislamu. Tuwe katika wanawake wa peponi kwa kuwafurahisha waume zetu, kwa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, na maneno ya mtume sasa hayaanguki. Ndio utakuta leo katika mabaraza ya suluhu kesi za ndoa ndio zimetamalaki. Na katika siku pia nimesikia katika redio tunaambiwa, yani katika kesi ambazo zinaongoza mahakamani huko ni kesi za ndoa. Kesi zimejaa, watu kila siku wanatafuta kupeana talaka huko mahakamani na kwenye mabaraza ya suluhu. Yaani ndoa hazikaliki siku hizi. Kwa sababu gani? Tumeacha mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukafata ambayo tunayajua sisi, tukafata mapenzi ya nafsi zetu. Kwa hiyo imekuwa ni mtihani mtupu, ndoa hazieleweki, makesi yamejaa tele. Walioko nje wanatamani kuingia ndani na walioko ndani pia wanatamani kutoka nje. Huu ni msiba. Tubadilikeni, hebu tuzienzi ndoa zetu, tupate kufurahia katika ndoa zetu. Ndoa katika imani. Ifike mahali katika kesi ambazo ni chache mahakamani ziwe ni kesi za ndoa ama zisiwepo kabisa. Na hapa kikubwa ni subira ndoa katika imani. Tujitahidi kufuata ambao tumeelekezwa na kuwa na subira sana, ndio salama ya ndoa zetu. Unaweza ukakimbia katika ndoa kwa mume na tatizo hili moja tu, lakini ukenda utakapokwenda mume ana shida tano, ukatamani kurudi kule ulipotoka na pia haiwezekani. Kwa hiyo jamani, tuzilee ndoa zetu, tusione ndoa ni utumwa. Ndio Mtume sasa akasema kama ingekuwa inafaa mwanadamu kumsujudia mwanadamu mwenzake, basi angeamrisha mwanamke amsujudie mume wake, kwa jinsi ambavyo waume wana hadhi kubwa sana mbele yetu. Lakini tumekuwa sisi hatujitambui, hatujielewi, tunafanya vile tunavyotaka, basi mambo yanakuwa ni mabaya, bugudha zinazidi. Mara nyingine sababu ni sisi wenyewe. Umeambiwa jipodoe, jirembe kwa ajili ya mumeo, unasubiri siku ya harusi. Umealikwa na jirani kule, mashallah, wewe utakuwa katika warembo wenu namba moja. Mume hakuoni umependeza mpaka siku umealikwa kwenye ndoa, hakuoni mume umependeza. Tubadilikeni, tujipambe na sifa nzuri ili tuweze kuzienzi ndoa zetu, kwa sababu jamani, ndoa jamani ni stara. Mume katoka alipotoka akakuoa wewe, kawaacha wangapi? Kuna watu ambao hata hawajui ndoa ni nini, hajawahi kupata kumwambia nikuoe. Sasa wewe umebahatika, basi ile ndoa ibembeleze, itunze, kwa sababu mwanamke anastirika na mambo mawili. Mwanamke anastirika na ndoa ama kaburi, afe akazikwe. Sasa tukiwa juu ya mgongo wa ardhi, hali ya kuwa ndoa tunaziharibu, alafu baadaye tunabaki tunahangaika, tunakosea. Tujitahidi katika kila hali kuweza kuzienzi ndoa zetu. Tusiwe katika wanawake wa motoni, bali tuwe katika wanawake wa, tusiwe katika wanawake wa motoni, bali tuwe katika wanawake wa peponi. Ndugu katika imani, Kwa haya nilojaliwa kuwafikishia kwenu, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusikia mazuri na kuyafanyia kazi na kuyasikia yale mabaya tukaweza kuyaacha, ili iwe salama katika dunia yetu na akhera yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mada imeeleweka bado? Matekelezo tutayafanya au imeeleweka? Tukirudi nyumbani ni ule ule. Unasogeza chakula kama nilikuwa kwenye kongamano, unafikiri kazi ndogo ile. Tangu nimeenda tumefika saa 8 tumeshaamshwa, tunafanya ibada. Unaanza kusema kumkemea baba wa watu. Sasa hiyo umuhimu wa wanandoa imepatikania wapi tena? Maana inaonekana kama haijaeleweka. Ibada ya Mungu, mume wako mwenyewe. Kuolewa pia ni ibada, na yote utakayofanya hapo yote yana thawabu kama matendo mengine ambayo unayafanya kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi mno katika ndoa zao huwa wanapika chakula na kufua nguo na kupasia kwa sababu ni amri ya mume anaona. Lakini lau tungekuwa tunanuia sadaka, wallahi hata maradhi yasingekuwepo katika ulimwengu. Tungenuia kwamba nafua nguo za mume wangu, kanzu naipasia ni sadaka, nampikia chakula hii ni sadaka yangu, nafanya hivi sadaka yangu. Vyochote utakachokifanya kwamba ukanuia ni sadaka, maradhi yasingekuwepo, wala balaa za aina yoyote zisingekuwepo. Watu wanafanya tu kwa sababu ni amri ya mume, na bado tena anasema we, huyu unavyomuona mzee mkali huyu, tena anamuita mzee. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, hata majina tu ya kuwaita waume zetu hatuna, mpaka ukaje kwa mbambika mzee, mzee wa nyani, mzee wa fisi, mzee gani? Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hebu tujitahidi jamani kuwaita majina mazuri, tujitahidi kuwaitika kwanza muitiko mzuri. So ndo Mama Zubeda, mnashindwa hata kiitika Kiislamu tangu siku ile ulivyofundishwa na watu pale upande wa huku nyumbani, wenyewe kwa msikitini, anakuja na karatasi, unaanza kuambiwa unaolewa. Ukija kuitwa hapa Zubeda, Zubeda binti Ali, unakubali kuolewa na Khalfani Jumanobe kwa mfano. He, subhanallah, unaanza hapo ndo unaitika labeka. Lakini ukishafika nyumbani, naam, si ndio jamani? Ukiambia uso kwa sanamu utasemaje? Utakasirika. Abe, hiyo abe imeandikwa wapi? Subhanallah, mimi sijuagi abe imeandikwa wapi. Ninachofahamu mwitiko ni labeika. Mume wako labeika, mwenzako mwanamke mwenzako labeiki. Ndio mwitiko alioitika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unajua hata katika malezi mtu anamkogesha mtoto kwa sababu ya usafi, sababu tu ya usafi, ili ajulikane Mama Khadija ni msafi. Lakini haelewi pale anamkogesha mtoto ni sadaka. Anapokogesha mtoto hata Mtume alikoga. Akimchana nywele basi anafanya nini? Kama ni katoto kakubwa anachana nywele, hata anakataa, mwanangu usikatae. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akichana nywele, huna mwenendo wa Mtume, mtoto anashangaa, naambiwa nini? Kwa hiyo hawezi kushangaa, lazima atakuwa na mwenendo kujua kumbe hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakoga, alikuwa ni msafi, na Uislamu ni msafi, alikichana nywele. Lakini sisi tuwafanza kwa sababu usifiwe ni msafi. Hatujui kwamba ile ni amri au ni mambo ambayo aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuto ukikaa na watoto, ndio maana tukakosea kwenye malezi hayo, na ndoa ndo zinaendelea kuwa ndoana, kwa sababu tayari tu ndoa uliziweka zikawa ndoana za kushikia samaki, basi na watoto ndo malezi hayo. Kuto utamwambia mwangalie uso kaa wa shangazi yake, mwangalie na kwambia uso kaa soko. Kule soka kuna soko susoka, yule mnyama soka.
Mwangalie na kwa miguu yake imepinda kama bibi yake moja alikuwaga yupo alikiishi suwapi. Unasema maneno kutwa, mwanamke wa Kiislamu unalopoka lopoka, hujui kuna maulizo, hujui kwamba kuna siku itakapofikia mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitueleza ulimi una kazi gani, mdomo una kazi gani, na wewe ulikuja duniani kwa kazi gani? Ukaja kwa jawabu, ulikuja duniani ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na Mwenyezi Mungu akatuambia katika surati Yasin, al-yawma nakhatimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Leo tunaifunga midomo yenu. Watukallimuna aydihim, subhanallah. Mikono ya kushika itakuwa tena na ndo ya kuongea siku hiyo. Watukalimuna aidihim, na itasema, itanena, itaongea mikono yenu. Watashhadu arjuluhum, na itashuhudia miguu yenu. Bima kanu yaksibuna, kwa yale yote mlikuwa mkiyachuma. Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ndugu zanguni, kuanzia leo, wapi kina mama tunakwama? Sielewi twakwama wapi katika malezi ya kuwalea watoto na katika ndoa zetu, wapi tunakwama? Maelekezo kayaleta Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Aisha alosifiwa yeye na Mtume. Aisha alisifiwa kwa sababu ya elimu yake, alichukua elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nusu, na wakati mwingine maswahaba walikisikiliza hadithi kutoka kwa Aisha, walikipata pale fawaida, wakapata mwalimu Aisha radhiallahu anha, mwanamke mwenzetu. Wapi tunakwama katika malezi? Mbona tunawaita tunawaimba sana kina Asia na kina Mariam na kina Aisha, wa bibaqil azwaji Aisha nurul aini zawju khairal kaunaini innaha biadra. Sitwa kwa mawati mwenzetu mpaka akasifiwa bibaqil azwaji Aisha nurul aini. Aisha alikuwa ni tulizo la jicho na moyo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi inakuwa kwenda kwa changamoto, baba si mwongeaji mpaka aongee. Utamsemeza, utamsukasuka, utasema neno hili, utarukaruka kama ndege, mpaka matokeo yake akajua kusema, mpaka matokeo yake akashindwa kukusifia yale unayoyafanya. Mtu anamfanyia wema mume wake, wakati mwingine anasema kwani unamwona huyu mzee anakuwa na shukrani? Mzee ana shukrani. Hata siku moja sijawahi kumsikia ananiambia asante. Wewe uliwahi kumwambia asante? Hata siku moja aliwahi kuniambia mimi nakupenda mke wangu. Wewe uliwahi kumwambia nakupenda mume wangu? Mwitiko wenyewe ndio huo yo. Ndio mwitiko wenyewe ndio huo abe. Mwitiko wenyewe ndio huo naamu, uso ka sanamu, ukiambia utakasirika, utasema mjeuri. Lakini mwitiko wenyewe unavyouona tofauti na mwitiko wa wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakeze maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapi tunakwama Waislamu? Mbona darasani tunaingia, inavyoonekana madrasa tunashinda kusikiliza vizuri na kuyasoma kiukweli, na madrasa zenyewe tunaonekana tukishafika tu wanaziati gharka, akamaliza na surati Naba tayari ameshamaliza. Hawataki watu wakasoma fani mbalimbali za kujua ili tupate kufanya malezi vipi, tulee waume zetu vipi. Kwa sababu baki sasa hivi ni malezi, mume akulee wewe na wewe umlee mume. Tumswalini Mtume Muhammad. Lakini ukafanza fanza tu mzee ukasema sema nini, wallahi hatutapata thawabu. Matokeo yake yaumul qiyama utakuta kapu tupu, huna, hakuna ulichokiandikiwa, thawabu huna. Lakini ukiangalia niliyatenda matendo kweli ya thawabu na kheri, lakini tuangalia nia yako ipi na ulitenda ukiwa kwa wakati gani, na katika matendo hayo ulikuwa ukimfanzia katika malezi ulikinuia nini katika hayo malezi. Kwa hiyo tunakwama wapi? Tumekwama kwenye ndoa haya, na kwa watoto tena ndo tunaendelea kukwama.
Tumswalini Mtume Muhammad. Angalieni wenzetu jamani, ndo haya wenzetu wanatoka mbali kwa nauli zao kwa ajili yetu sisi kuja kutuelekeza, si kana kwamba labda mkawaona labda huenda wajua sana wao, ni mapenzi tu, kwa sababu kila mtu alivyosoma lazima kinazidi. Mwenyezi Mungu anasema wafauka kulli dhi ilmi alimu. Najua kila mjuzi kuna mjuzi zaidi, anajua kuongea, anajua kuelekeza kitu, anajua kueleza kitu, kukielezea, kusherehesha mpaka mtu akajikuta kwamba hapa nimeelewa sana sana sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mama zangu, niseme alhamdulillah na nimshukuru ukti mtoa mada aliomaliza sasa hivi. Mwenyezi Mungu amzidishie kheri na amdumishe katika ndoa yake na yeye, na Mwenyezi Mungu amzidishie elimu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie yale aliyojifunga, na Mwenyezi Mungu amfurahishe hapa duniani na kesho akhera, ili tuendelee kutengeneza akhera yetu, ili tupate kutengeneza dunia yetu na akhera yetu kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyotuambia, akasema jamani, mseme haya hata ukiona Lailatul Qadri soma dua hii nini? Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Basi hakika tuitengeneze dunia yetu na akhera yetu ili tuje tuokoke na moto. Tumswalini Mtume Muhammad. Kina mama takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Weka mikono juu vizuri, mikono miwili, acha kuniwekea mkono mmoja, sio chakula. Weka mikono miwili kwa kushinikiza kwamba mada zimeeleweka na utaendelea kutekeleza. Kina mama kohoa kidogo. Hebu turekebishe sauti vizuri ili tupate kupokelea, ili tupate kuzipokea mada kwa vitendo na kwa matendo. Tumswalini Mtume Muhammad. Weka mikono juu viwili viwili, mikono yote miwili. Kohoa kidogo. Ya pili tena. Ongeza ya tatu, kwa sababu hata talaka tatu mpaka uolewe na mume mwingine ndio urudi kwa mume wako kama ulikuwa unataka kurudi. Ya tatu tena kohoa. Alafu hapo pota kibir. Baru Allahu akbar, Allahu akbar walillahi lam. Mtu atakayeregereza kama mkono huyu ni mnafiki, ujue ndoa imemuingia. Ujue mada ya ndoa imemlamba na ile mada ya kwanza imemlambia. Kwa hiyo sasa anaona hapa sasa tena maana ni mtihani, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu atakulipeni malipo mema kwa kutoa na kusikiliza, na Mungu atatujalia tuwe ni watekelezaji waliokuwa wema kabisa. Tumswalini Mtume wetu Muhammad. Tumswalini Mtume wetu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Inshallah biidhnillah